Halo, halo watakatifu wa Mungu, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kujifunza somo letu, kwa nini tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu, tunahitaji kupokea Roho Mtakatifu. Tukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 5 unasema Yesu, tuanze mstari wa, hiki ni kisa cha Nicodemus. Sawa? Tuanze mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabai, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Na akamalizia akamwelezea kwamba mstari wa 8, upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Sababu mojawapo muhimu kama nilivyoeleza hapo awali, inabidi tujazwe na Roho Mtakatifu. Maji hapa inaposema kwenye mstari wa 5, kuzaliwa, mtu anapozaliwa kwa maji ni kwenye ule ubatizo wa maji mengi ambao hata Yesu aliutimiza, na kwa Roho ndiko kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Tumeambiwa hawezi kuingia, sio labda, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Inamaanisha nini? Kama nilivyosema, mpango kamili, process nzima ya wokovu ni Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38. Kutubu, kubatizwa kwa jina la Yesu na kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa kwa Roho, huku kuja kwa Roho Mtakatifu si tu unaambiwa ukishaokoka unapokea. Ni kweli unapokea, lakini usikubali ukaridhika mpaka kuwe na matunda ya Roho Mtakatifu ndani yako. Tunaambiwa mstari wa 8 hapa, upepo unavovuma. Tumepewa mfano wa upepo unapovuma. Unaona unapeperusha miti, majani, unajua hapo upepo umepita. Vivyo hivyo mtu aliyejazwa Roho wa Mungu kadhalika na kadhalika na hali yake, kila mtu aliyezaliwa na Roho, hali yake huyu mtu inakuwaje? Maneno yake, matendo yake. Utajua maneno ya mtu huyu, matendo ya mtu huyu, mawazo yake lazima yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Kazi zake, anavyoweka mazingira yake. Sisi watu tunaofanya huduma tunaelewaga na tunawafundisha waumini wapya kwamba dalili mojawapo tamjua mtu anasumbuliwa kiroho, hajafunguliwa vizuri, kwa sababu unaweza ukaokoka, unaokoka, unaenda mbinguni, lakini kama hujajazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu kisawasawa, maisha yako yataonesha. Dalili mojawapo, utajikuta mazingira yako yanakuwa shagalabagala ya kusumbui. Unajua Roho Mtakatifu ni msafi sana, hata kubali uweke mazingira yako machafu, hajajipangilia. Ukiona yako hivyo, ina maana unahitaji kuombea eneo hilo. Funga, omba, mwambie Roho wa Mungu nisaidie. Kumbuka, Roho wa Mungu ni muungwana. Anataka we mwenyewe kwa hiari yako umkaribishe. We mwenyewe kwa hiari yako ukubali akuongoze. We mwenyewe kwa hiari yako umtafute. Na huwezi kumomba tu hivi kwa sababu mchungaji, wengine wanategemea shortcut. Niwekee kichwa nani mikono na mtumishi. Utapokea, lakini sasa ndio siri hiyo.
Mwingine anapokea, ananena kwa lugha kwa muda ule, alafu inapotea. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anatunzwa. Anatunzwa kwa kuishi kwa utakatifu. Watu tuliokoka kwa muda mrefu tunatembea kwa unyenyekevu, tunatembea, tunatunza wokovu wetu kwa kutetemeka na kwa unyenyekevu, kwa sababu tunajua Roho wa Mungu akikuondokea Bwana, kumrudisha ni kazi. Kwa wengi wetu ni kazi. Utawezaje Roho wa Mungu akuongoze? Soma neno lake. Neno lake ni gumu, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nipe muda wa kusoma, wa kutulia, nisome neno lako. Inataka kujiweka wakfu. Ina maana saa watu wamelala, we unaamka unasoma neno. Asubuhi unaamka mapema kabla ya wengine, unasoma neno. Unamruhusu Roho wa Mungu, unamuuliza, hapa nifanyeje? Kitu hata sio, usianze mambo makubwa, anza na madogo. Nguo unazovaa, njia unayopita kwenda kazini, kuhusu shughuli zako. Nianze na kazi ipi leo hapa? Na kazi kama 5, ipi? Zote zina kipaumbele. Anakwambia anza hii. Taratibu mazingira yao unayaweka na kuongoza. Na ukisali sasa, wakati wa kuomba, unamwambia Roho Mtakatifu, nimefundishwa na kuhitaji ili nione nifike mbinguni, sitaingia. Jamani, watumishi tunakosea. Tunawafundisha watu shortcut. Ukishampokea Kristo inatosha. Tafadhali, neno la Mungu linasema tofauti. Ndio maana tunaambiwa ni wengi watakosa mbingu. Tufundishe mafundisho sahihi. Jazwa na Roho Mtakatifu, alafu unamtunza. Mtu anakukwaza, Roho wa Mungu anakuambia vile ulivyozoeaga kujibu kwa hasira, mwambie jamani, umenikwaza, lakini Bwana Yesu atusaidie. Ukiambiwa umekosea, unakuwa mwepesi kuomba msamaha. Saa nyingine hata kabla mtu hajakuambia umekosea, unakuwa wewe ni mtu mwepesi wa kuomba msamaha. Sio kwamba ni mjinga. Mi mkubwa wangu wa kazi kuna wakati alikuwa na makosa ndiyo, lakini jinsi na mimi nilivyopeleka issue, sikuipeleka vizuri, nilipeleka katika mazingira ambayo alijisikia vibaya labda. Nilikuwa mwepesi kuomba msamaha. Japo sikuwa nimekosa, kwa sababu Roho wa Mungu aliniambia nenda kaombe msamaha. Roho wa Mungu anasema, ananena. Atakuweka salama. Roho wa Mungu ni muhimu, usiridhike mpaka umejazwa. Na usidanganyike, usifosi kunena kwa lugha kama bado hujashukiwa. Ukishukiwa kunena kwa lugha utajua, kwa sababu ni yani nguvu inatoka tumboni. Unajikuta unatoa machozi, wengi wao wanatoa machozi. Wengine sio lazima utoe machozi. Lakini mazingira, ukitengeneza mazingira, unaweka nyimbo za kuabudu za kweli. Acha za hawa, kuna wanaoabudu. Ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu atakuelekeza huu mwimbo huu, huyu anataka kuuza rekodi tu, huyu anaabudu kweli. Zile nyimbo unazicheza zimekuzunguka nyumbani kwako, unaomba, unaomba kweli, ukimchezea Mungu unamchezea kwa kweli, unamwabudu, una worship, unamuimbia Mungu. Usijali sauti yako sio nzuri, unatengeneza mazingira. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja amepitia mengi sana. Alikuwa anafundisha, anasema, mtu wa Mungu kiukweli, kama hujafikia kiwango angalau lisali moja unaomba kwa siku, bado hujafika. Ina maana mwingine inabidi uibie muda wako, labda wale mnaoanza wale, anzia unaenda njiani kazini, funga macho, mtafakari Mungu, muombe Mungu. Usije ukapita njia yako lakini ukavuka kituo cha basi. Unaendesha wewe, worship, tulia, msikilize, msemeshe Roho Mtakatifu. Siku yangu leo kuna haya. Usiku tafuta muda. Mtumishi wa Mungu, usipoweza kuamka usiku bado hujafika. Kati ya saa 6 na saa 11 asubuhi tafuta, kwa sababu wengi wetu, watoto wetu wanategemea maombi yetu, waume zetu wanategemea maombi yetu, wake zetu wanategemea maombi yetu, ndugu zetu, familia wanategemea maombi yetu ili tuwe salama, ili tuvuke. Sababu nyingine tunatakiwa tujazwe na Roho Mtakatifu iko Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24 inasema hivi: Mungu ni roho, nao wamwabuduo Yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na ukirudi nyuma mstari wa 23 unasema, lakini saa inakuja nayo hii sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli. Roho gani? Roho Mtakatifu huyo. Yaani unamwabudu. Kuna wengi nimejua wamevuka vivuko vyao, wamepata majibu ya maombi yao, wamefunguliwa vifungo, pepo zimewakimbia kwa sababu ya kuabudu. Yaani mtu anaabudu mpaka anazama, anatoka machozi, anaimba, anamsifu Mungu kwa maneno. Mungu wewe ni mwema, wewe una nguvu na mamlaka, wewe unastahili, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, unastahili, wewe ni Mungu. Yaani unaabudu rohoni. Saa nyingine unaja kupiga kelele rohoni. Nyimbo ya kusifu na kuabudu inachezwa, unaamka unamchezea Bwana, unafunga macho unacheza, unacheza, unamchezea Bwana. Inaleta uwepo wa Mungu. Kuabudu kunaleta uwepo wa Roho wa Mungu kukuzunguka. Ndio maana nasema kuna wanawake wamegundua siri, wanaweka nyimbo za kusifu na kuabudu nyumbani kwao, chumbani kwao, kazini, kwenye magari yao, na kina baba wengi wamejua hiyo siri. Roho wa Mungu anatunzwa. Njia mojawapo ya kumtunza Roho Mtakatifu ni kuabudu. Njia nyingine ni kusoma neno. Unafunga, unaomba, unaomba muda mwingi. Unamtafakari Mungu, unamuuliza akuongoze vipi. Nimefundisha kwenye video nyingine hapa kabla, Roho wa Mungu ni roho ya kifalme, sio tu roho ya kawaida. Wengine wamezoea, wameambiwa, walikuwa wanapita kwa waganga wanaambiwa ukisema maneno haya roho, wanaita maroho yale, anakuja anatimiza mambo yanayotaka kutimiza. Roho wa Mungu huwezi kumwamrisha, inabidi uende naye kwa unyenyekevu, umsemeshe kwa unyenyekevu. Huwezi kusema wengine wameomba ndio maombi ya kupambana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio kwa Roho Mtakatifu. Unaomba, ukiongea unaongea na Roho Mtakatifu. Kama unaomba kwa Roho Mtakatifu, kama unapiga mapepo inabidi ufoke, sawa. Lakini kama unaongea na Roho Mtakatifu, unaongea naye kwa unyenyekevu. Anakujua toka kabla hujazaliwa, anakujua. Sema naye, mimi ni hivi, nina shida hii, ninapitia hii dhambi hainitoki, kifungo hichi hakinitoki, nisaidie, nielekeze nakosea wapi. Utaona tu kimya, endelea kumsihi. Nipo na kusikiliza Roho wa Mungu. Maliza maombi yako, tulia, tunza utakatifu, soma neno, sikiliza neno. Taratibu Roho wa Mungu akikuona uko tayari ataanza kukusemesha. Utasikia tu wazo taratibu, fanya hivi, sema kwa huyu. Toa sadaka hapa. Wengine nimewaonya, wengine wachungaji wanawadai sadaka eti kiwango anakupangia. Mimi sijajua huduma ya hivyo, sidhani kama huyo ni Roho wa Mungu, lakini Mungu anisamee. Sina hakika, sidhani. Sidhani. Sadaka unatoa unapoguswa kiwango kile. Hapa sizungumzii kanisa. Kanisa kuna wajibu, unatoa fungu la 10 na mambo hayo, unawajibika. Lakini zile sadaka za ziada, sijui. Sijui. Kuwa mwangalifu. Ina maana Roho Mtakatifu atakuelekeza. Hapa toa, hapa ni sahihi. Hichi kifungo mimi wanangu nawatolea sadaka. Ninaelekezwa, namuuliza Roho wa Mungu kiwango gani nitoe, naambiwa kiwango hiki, nitoe wapi? Nitoe vipi? Naelekezwa. Natoa kwa sababu kuna vitu vingine lazima utoe sadaka, mtu wa Mungu, ili Mungu aingilie kati. Unatoa sadaka wakati mwingine, sio wakati wote. Sababu nyingine ya kutoa sadaka, wakati unaombea mtu, Roho wa Mungu anakuelekeza hapa mlitolewa kafara, aliyewafunga ametoa sadaka. Maombi peke yake haitoshi, kufunga peke yake haitoshi, toa sadaka. Ni kama unatengua, lakini Roho wa Mungu anakuelekeza. Saa nyingine maombi tu yanatosha. Tena saa nyingine maombi tu ya bila kufunga. Maombi mengine yanatakiwa kufunga. Utajuaje tofauti? Mtu wa Mungu, inabidi uongozwe na Roho wa Mungu. Kwa hiyo usikubali mpaka ujazwe na Roho wa Mungu, na usitafute shortcut. Tengeneza mazingira yako kwanza. Roho wa Mungu akukaribie mwenyewe.
Saa nyingine uko kanisani katikati ya kuabudu, saa nyingine uko nyumbani kwako. Ndio maana sasa hivi mimi nawaambia watu, jamani, lango linafungwa, watu wa Mungu. Watu wenye neema, mko nchi ambazo mnaruhusiwa kwenda kanisani vizuri kwa uhuru. Sisi nchi za magharibi, lango linafungwa. Kwenda kanisani ni neema. Kuabudu na wengine ni neema. Waliokuwa wanabembelezwa kwenda kanisani, waliokuwa wanaona uvivu kwenda kanisani ni neema. Sasa hivi inabidi chumbani kwako, nyumbani kwako, kwenye gari lako, kila mahali utafute muda wa kuabudu. Lango linafungwa taratibu, kwa sababu sasa hivi makanisa mpaka leo sio yote yamefunguliwa. Roho Mtakatifu, tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu akubariki. Mimi na mume wangu Elder Kazmi Emmanuel Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry tunawaombea na tunamwomba Mungu atutumie kadri ya mapenzi yake. Hizi siku ni za mwisho. Mbarikiwe sana. Asante. Tutaendelea na masomo wiki zijazo. Mbarikiwe.